Tuko nyumbani kwa Dida, I mean kwa kina Dida Shaib Shekilango, na kama unavyoona hali ilivyo, watu wengi wamekuja kumsindikiza ndugu yao, na hapa nimekutana na brother Kivulande. Kwema ndugu yangu, pole na msiba.
Alhamdulillah. Nimeshapoa, ni msiba mkubwa sana, tumeshapoa. Unauma, lakini tumeshapoa, tuna jinsi.
Mara ya kwanza unasikia taarifa hii ulikuwa wapi?
Eba, nilikuwa nyumbani, lakini nilikuwa nimetoka safarini kiukweli. Nilikuwa nimetoka zangu safarini, nilikuwa Morogoro kwenye show. Nimeshuka kama baada ya masaa mawili. Nisema ngoja nipumzike sababu nilikuwa nimechoka. Huwezi amini, nilipata mshtuko ambao sijautarajia.
Umekutana nayo mtandaoni?
Nimepigiwa simu.
Umepigiwa simu?
Sikukutana, namshukuru Mwenyezi Mungu nilipigiwa simu. Sikuweza kunani kwenye kusema kweli kwenye mtandao sikuweza kuingia rahisi. Na huwa napenda kuingia lakini nashangaa jana sikuwa mwepesi sana kuingia.
Umechoka unavyosema.
Sasa nimekaa nikakuta simu ina, yani kiukweli nilishtuka sana.
Pole sana.
Nimeshapoa. Nimeshapoa.
Mara ya kwanza unakutana na Dida ilikuwa wapi?
Bana. Si nizungumzieni kwa sababu ana mazuri mengi sana alionifanyia kuliko mabaya. Maana siwezi kusema uongo. Wakati nakutana naye kabla sijawa Kivurande, kwa sababu yeye ndo alisababisha mimi kuwa Kivurande.
Yeye ndo alikutoa.
Yeye ndo aliyosababisha mimi kuwa Kivurande. Ukiacha na Mwenyezi Mungu, Mungu ndo kila kitu. Lakini yeye ana sababu kubwa sana kwangu, kwa sababu wakati nakutana naye natoka kwangu kwetu mkoani huko, sina ile wala lile, yeye ndo alinikamata mimi bega kwa bega na akanisaidia. Na sio mimi tu, amesaidia wasanii wengi sana, akizungumzia Wasingeli, Miduara, Taarabu, hii tasnia nzima ya muziki wa mwambao Dida ameikamata na aliwasaidia. Yaani kitu ambacho kinaumiza mpaka sasa hivi najiuliza ni nani atakayekuja kuziba pengo lake basi.
Okay. Kivulande, una mengi mazuri ambayo umefanya na Dida na nini, lakini kipi hasa ambacho unakikumbuka?
Mimi. Nachokumbuka kwake ni furaha yake, kutokujisikia, japo alikuwa ni maarufu, sawa, ni mtu ambaye nasema ni superstar, lakini alikuwa ni mtu ambaye nampenda, hachagui, habagui. Yaani mdogo, mkubwa, uwe maskini, uwe tajiri, uwe star, sio star, yeye alikuwa anakubeba.
Sawa
Na alikuwa ninachompenda zaidi ni mtu ambaye alikuwa akiwashika watu wa chini mkono. Achana na wale wa juu. Yaani wewe ulikwenda juu yuko na wewe lakini hashughuliki na wewe sana, lakini alikuwa anawapandisha watu.
sawa.
Yes.
Taarifa zinasema kwamba alikuwa anaumwa. Ulipata bahati ya kwenda kumwona alipolazwa hospitali?
Kusema kweli mimi nilisikia taarifa kama 3 days ambazo tayari niko safarini. Nikaambiwa kwamba Dida anaumwa sana na nikasema nikirudi salama nitafanya nini? Nitakwenda kumwangalia. Ambao nimerudi ni jana, alikuwa anategemea leo nikafanye nini? Nikamwangalie, ndio imetokea lililotokea. Ndio hivyo, hakuna jinsi ya.
Okay. Kitu chochote cha mwisho ambacho unaweza kuambia watu, leo tuko hai, kesho hatupo, chochote ambacho unaweza kuwakumbusha binadamu wenzako?
Tupendane sana kwa sababu dunia sio yetu, umri wetu ni mfupi sana, sisi tunapita, tusiwe na majivuno, tuchukulie tu mfano kwa dada yetu kama hivi, ni maarufu, ni mtu mkubwa, yuko wapi leo? Sasa hivi tunaanza kufikiria nani atakayeweza kuja kuziba pengo la Dida, nani atakayekuja kubeba wasanii wa chini. Nimechosema kwamba tupendane, tuache majivuno. Basi.
Asante na pole.
Asante, shapoa.